Hayo yameelezwa na katibu mkuu wa chama hicho Haji Juma Omar katika mkutano wa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali, hafla iliyofanyika katika ofisi za ZATU Mwanakwerekwe Zanzibar. Amesema kuwa kumekuwa na utaratibu wa kulipa madeni walimu wa ngazi ya sekondari pekee, huku katika ngazi nyingine wakiwa bado hawajalipwa, jambo ambalo linawakatisha moyo walimu. Katika hatua nyingine, Haji amewataka walimu kuendelea na utaratibu uliowekwa na serikali katika kujaza fomu zinazohusiana na viwango vya elimu na uzoefu wao ili kuona suala la upandishaji mishahara linafanyiwa kazi kwa haraka, sambamba na kuitaka serikali kuweka uwazi juu ya utaratibu wa utoaji mishahara na toleo la kikokotoo.
Mara nyingine tena chama kinapongeza serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutekeleza ahadi iliyotoa ya kuwalipa walimu madeni wanayodai serikalini. Kwa taarifa tulizonazo ni kuwa tayari walimu wengi wameshalipwa stahiki zao za likizo, walimu wa sekondari na walimu wa msingi. Vile vile walimu wa sekondari wameshalipwa nauli zao za kuanzia mwaka 2019 hadi Julai 2021. Kuanzia Agosti 2021 hadi sasa walimu wa sekondari wanadai nauli zao ambazo bado hawajalipwa. Lakini vile vile kuna kilio kikubwa sana kwa walimu kwa upande wa maandalizi na msingi ambao wao hadi hii leo hawajalipwa nauli zao kuanzia mwaka 2019 hadi hii leo bado wanadai serikali nauli zao. Kwa hiyo tunaomba serikali lifanyia kazi kwa haraka jambo hili ili walimu na wao basi wapate haki yao ya nauli ili waende kazini na kurudi kwa furaha, sababu wakuja na haipendezi kwa mwalimu anaenda kazini lakini nauli yake pia anakuwa hana. Kwa hiyo sasa hivi kuna fomu imetolewa, hiyo fomu maalum hiyo ambayo inaelezea zile taarifa ambazo mwalimu anatakiwa azijaze. Taarifa hizi zitasaidia sasa kama zikijazwa ili kutatua tatizo hili la taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo Chama cha Walimu Zanzibar kinaomba walimu wote kuhakikisha kuwa kila mwalimu amejaza fomu hiyo kwa usahihi na baadaye asaini kwenye fomu ile, alafu ampe mwalimu mkuu wake ambaye pia naye anatakiwa asaini. Kwa hiyo mwalimu akisaini pale atajua kwamba kweli mimi hizi taarifa zangu ziko sahihi. Pia mwalimu mkuu, kwa sababu ni mkuu wa kazi pale, yeye atazipitia taarifa zile pale, baadaye ataziprove kwamba kweli taarifa hizi ni sahihi, ambaye naye mwalimu mkuu pia naye atatia saini yake. Alafu baada hapo sasa mwalimu mkuu husika atapeleka fomu hiyo katika wizara husika. Kwa sisi walimu ni Wizara ya Elimu, ambako nako pale mkurugenzi wa utumishi nayo ataangalia taarifa zile za mwalimu, comment za mwalimu mkuu vile vile alivyosaini pale, lakini pia naye atatia saini yake. Baada ya hapo sasa fomu zile zitachukuliwa kupelekwa Wizara ya Utumishi. Watakaa sasa baina ya utumishi na Wizara ya Elimu kuzipitia upya fomu zile tu na baadaye kuziingiza katika mfumo kwa ajili ya mshahara, ambao nadhani ikifanyika hivi basi itasaidia sana kupunguza tatizo la kwamba taarifa hazipo sahihi.
Hata hivyo, ZATU imeiomba serikali kuweka kiwango cha 300,000 kwa walimu ikiwa ni posho ya nauli ili kuona walimu wanafanya kazi bila ya kuwa na vikwazo vya usafiri. Mimi ni Muhammad Mfaki,